Fikiria maisha yalivyokuwa magumu jamani. Mimi leo nakosa pa kulala na hapa penyewe nilipo hapa sina hata usalama. Ni kwamba naishi kwenye mji wa mtu. Mimi leo nilikuwa ni mji wangu, leo umebadilika kwamba ni mji wa mtu. Jamani, fikia hatua basi hata sheria zibadilishwe basi kupitia mateso kama haya babangu. Nenda wapi mimi?
Ayo TV inafika Kitunda Nyantila katika familia ya Bi Selina ambaye amejikuta analala nje, na hii ni kutokana na mkopo aliokopa mumewe Nyahure Range wa 300,000, na hivyo kusababisha nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 400 kuvunjwa na vitu kutupwa nje. Bi Selina anasimulia mbele ya DC wa Ilala Ludigija na mume wake aliyekopa fedha hizo jinsi mkasa huo ulivyokuwa.
Hata baada ya kupata hii taarifa kwamba anadaiwa SACCOS, ilikuwa tarehe 19, tarehe 18 mwezi wa 10 ndio nilipopata taarifa kwamba kuna kesi inaendelea, mimi bila kujua. Basi alileta karani karatasi hiyo wakiambatana na mjumbe kwa ajili ya kubandika. Nilimuuliza hii karatasi ni ya kuitwa mahakamani ni ya nini? Akaniambia maelezo yote utaenda kuyapata huko mahakamani. Basi mimi kweli tarehe 20 nikaenda mahakama ya ardhi na nyumba Mwalimu House, kakuta ile kesi iko kwa Mheshimiwa Kirumbi. Nikakutana na mwanasheria aliyenunua nyumba. Basi nikahoji pale kwamba mimi nimekuja kwa niaba ya, so mimi sio muhusika ambaye anadaiwa, ila ni mke wa muhusika ambaye anadaiwa. Mimi kama mama. Isitoshe huyu baba ni kwamba sasa ni miaka 2 ni kwamba alinitelekeza, kwa sababu hata kuoa alikooa mimi sikujui. Amenitelekeza, nimezaa naye watoto 6, mmoja ndio aliyefariki, tena kifo ambao ni cha maajabu mpaka leo. Alifiwa ziwani mtoto, tukatoka hapa tukaenda tukazika. Huyo baba akaendelea huko, akaendelea na maisha yake. Nikasema sawa. Karudi na watoto wangu 5 kuja Dar es Salaam. Nikipambana kama hivyo unavyoona kwenye hiyo bustani mheshimiwa. Napambana, mtoto alikuwa darasa la 7 English medium. Mtoto nalipa ada. Maisha yanaenda, mimi naridhika na maisha haya. Kasema sawa, madam nina pa kulala na pa kuhangaikia. Kati huo na watoto wawili, kuna mtoto yuko Azania, kuna mtoto yuko Benjamin, ambao kila siku mheshimiwa lazima wape shilingi 4,000 watoto wapate nauli kwenda shule. Leo hii maisha hayo nayoyaona, watoto wangu sijui wataishia wapi. Mwanasheria wa aliyenunua alinidhihaki maneno mazito sana, mpaka mheshimiwa Kirumbi akaliingilia akasema huu ni utani kwa sababu yule ni Muhaya na Mkuria. Nikamwambia hamna, yani hii sio utani kwa sababu tuko kwenye mahakama, utani uko tofauti. Leo hii anavyoniambia ni nakuja nimenyenyekea, kwa nini siende kunyenyekea kwenye goroto la Mama Bikira Maria? Kuna maana gani? Kuna msemo gani Mama Bikira Maria hajafika hapa? Basi tukatoka tukaenda station hadi akanitolea hukumu. Ile hukumu mheshimiwa haina kusema kwamba huyu bwana alikopa shilingi ngapi, alilipa shilingi ngapi, kadaiwa shilingi ngapi. Basi mimi nilichokifanya nichukue ile hukumu kuwatafuta wanasheria wa kunisaidia kwamba jamani nifanyeje sasa mimi, kwa sababu ile ni nyumba ambayo mimi naishi na watoto wangu, nifanyeje? Basi nikampelekea mwanasheria akaiangalia, akaiandaa, nikafungua kesi. Kesi iko Mahakama Kuu mpaka sasa hivi inatakiwa isikilizwe tarehe 2 mwezi wa 2 ambayo iko kwa Jaji Mwegoha. Kesi wakati iko mahakamani nikamwonyesha mheshimiwa jaji, akamuuliza leo alikuwa dalali mwingine, mmemtoa dalali mwingine, mmemleta dalali mwingine wa kumtoa. Subiri kwanza hii kesi tuisikilize kwa sababu hao watu wanatakiwa wafike mahakamani. Akanisisitiza kwamba huyu bwana anatakiwa afike mahakamani. Akanipa notice zingine, summons zingine za kuwapelekea ambayo ilitakiwa tarehe 2 wafike mahakamani mwezi wa 2. Mpaka sasa hivi kwa vile bado kesi haijafika.
Na maamuzi yako kwa Kilumbi, Mheshimiwa Kilumbi, ambayo yako tarehe 15 mwezi wa pili. Na nilienda na hiyo kamwambia mheshimiwa, maombi yangu uliyapokea, lakini leo iweje tena utoe wewe huyo huyo utoe kibali mimi cha kuja kuondolewa ndani ya nyumba? Akasema haya maamuzi tutasikiliza maamuzi ambayo yanaendelea mahakamani. Basi mimi nikajua kwamba hilo, yani hata sikuwa na kusema kwamba mheshimiwa mimi nakuja kuondolewa.
Akatoa kibali wakati anajua kwamba kesi iko,
Basi mimi nikawa najua kwamba hamna kinachoendelea, nikarudi nyumbani. Hata siku utekelezaji unakuja kufanyika, wanakuja kubomoa mheshimiwa, mimi sikuwepo nyumbani. Nilikuwa nafuatilia summons ambayo nilikuwa nimempa mama mmoja, karani mmoja kwenda kuziapia. Alinipigia simu yule mama, Mungu shahidi, akaniambia tukutane sehemu fulani. Pofika pale network ikawa inasumbua sana. Huku nimefikiria kitendo cha kufika tu napigiwa simu na mdogo wangu, dada, nyumba haipo. Naambia mdogo wangu imeungua moto. Akaambia dada, nyumba wameanza wametoa vyombo vyote nje wanabomoa. Nikamwambia nani yupo? Akaniambia mjumbe yupo na mwenyekiti yupo. Nikamwambia naomba niongee na mwenyekiti. Nikaongea na mwenyekiti, mwenyekiti akaniambia sisi tumeambiwa tuje kusimamia utekelezaji na tupo tunaendelea na utekelezaji. Nikamwambia jamani, kesi iko mahakamani na huyo na mwanasheria anajua kwamba kesi iko mahakamani, kwa nini mfanye hivyo? Mheshimiwa, huwezi amini, nilichukua bodaboda nikiwa Kariakoo pale pale, nikarudi Mwalimu House nikamkuta Mheshimiwa Kilumbi ambao ndio ana kesi yangu. Nikamuuliza, Mheshimiwa Kilumbi, unanisaidiaje? Nyumba yangu inabomolewa na kesi yangu unayo wewe, tarehe 15 maamuzi ndio anakuja. Yule hakimu alichukua simu akampigia dalali simu akamwambia, kwa nini unaendelea na utekelezaji? Kwa nini unabomoa nyumba? Yule dalali akasema namaliza kazi yangu kwa sababu umenipa kibali mimi nibomoe. Kwa hiyo mimi nimeshamaliza kubomoa. Akamwambia naomba uache zoezi la kubomoa. Hujui kwamba kesi iko mahakamani? Kwa nini unafanya hivyo? Yule mheshimiwa akakata simu. Alivyokata simu nikamwambia mheshimiwa, kwa hiyo sina msaada wote. Akaniambia sasa mama, wewe kwanza uliacha utekelezaji, watu wanabomoa ukaja mahakamani. Nikamwambia mimi nilikuwa sina ratiba ya kuja ofisini kwako, lakini nilikuwa sehemu, lakini nikaamua kuja kuuliza, je, maamuzi yamebadilika? Yawezekana nilivyo na mambo mengi kichwani ndio maana nimesahau, pengine sio tarehe 15 mwezi wa pili. Kaniambia rudi nyumbani. Mheshimiwa, nimerudi nyumbani, nimekuja nimekuta hiyo hali mnayoiona yeko, nimekuta sasa ndio askari sasa ndio wanaondoka sasa, nimeshamaliza kazi. Kwa mimi nilibaki njia panda mpaka sasa hivi, hata mwanasheria wake hajasema mnunuzi aliyenunua nyumba ni nani. Kwa ndio maana hata nikawa namlaumu huyu bwana, anasema sasa sijajua kwa sababu mimi mkopo siujui, lakini nilienda hata kwa mtu ambaye alikuwa anafanya kazi SACOSS, nikamuuliza huyu bwana aliwahi kuwa mwanachama wa SACOSS, je, anadaiwa shilingi ngapi? Akaniambia deni la msingi analojua kama mwanachama au kiongozi alikuwa anadaiwa shilingi 300,000. Ndio maana nasema mimi hata sijui, yani mheshimiwa, sio kulipa baba yangu, yani sio kulipa tu baba yangu hivi yani hata ningesema tu, yani hata hiyo bustani yenyewe baba yangu, yani hiyo bustani yenyewe ingetosha kulipa hilo deni, yani hata kidogo kidogo basi, hata ningeenda hata mfuko wa Vincent ningesema jamani, nina 1 2 3, angeweza kunisaidia mimi nikalipa hilo deni.
lakini angekushirikisha yawezekana hata ungelipa, sababu una mradi hapo.
Nilikuwa sijui babangu, nisingependa kudhalilika kiasi hicho. Hebu fikiria maisha yalivyokuwa magumu. Unawapeleka wapi hao watoto watano? Watoto wako shule. Sikutegemea kwamba watoto wangu wataitwa watakuwa panyarodi mtaani babangu. Nitawapeleka wapi? Yani kwanza wameniharibia watoto kisaikolojia. Mimi mwenyewe hapa, yani ni kwa neema ya Mungu mpaka dakika hii. Sasa mimi nilichokuwa naomba, niko miguuni mwenu jamani. Naombeni msaada. Yani basi hata kama ni sheria jamani, kuanzia leo kupitia mimi basi ziweze kubadilishwa. Huo ushahidi haupo. Mimi ningelikuwa napata hizo summons babangu, ningeenda mahakamani. Kwa sababu hii ni haki yangu. Kumbuka huyu baba ameisha nitelekeza na watoto watano. Kwa nini nisingeenda mahakamani nikapambania haki ya watoto wangu? Leo nawaweka wapi? Hata kama utapata ndugu ya kubebea watoto watano. Fikiria maisha yalivyokuwa magumu jamani.
Mimi leo nakosa pa kulala, na hapa penyewe nilipo hapa sina hata usalama. Ni kwamba naishi kwenye mji wa mtu. Mimi leo nilikuwa ni mji wangu, leo umebadilika kwamba ni mji wa mtu. Jamani, fikia hatua basi hata sheria zibadilishwe basi kupitia mateso kama haya babangu. Nenda wapi mimi?
Kubwa ambalo labda mimi naweza nikasema, nimefika nimeona hali yenyewe. Bahati nzuri nimemkuta na huyu baba ambaye inasemekana na mke mwingine kule Mara, Musoma, kwa na miji miwili, japokuwa hapa ametoka 2020 ambao ni muda mrefu kidogo. Ninachoweza kusema kama mkuu wa wilaya, kwanza madalali ni lazima watambue kwamba unavyopewa kazi ya kwenda kuvunja mahara na kuna kesi nyingine mahakamani, kwa mujibu wa sheria hutakiwi kutekeleza. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninakiona hapa, ambacho nitoe wito tu kwa wananchi kama huyu baba wa familia hii, kwanza tutambue kwamba ukichukua mkopo hata kama ni 300,000, hakikisha unawafuatilia mkopo huo unalipa, na sio tu uchukue wewe peke yako, mfahamishe na mkeo, kwa sababu ile ni familia. Unaweza wewe ukasahau hata muda wa kulipa, lakini mkeo akakukumbusha. Lakini unavokuja umechukua mkopo baba, haujalipa, hujamaliza. Hebu fikiria mkopo tangu 2010, leo tunaongea mwaka 2022, ni miaka mingapi? Miaka 11. Maana yake hata mkopo kama una riba unaendelea kujilimbikiza, umelipa, umekopa kiasi kidogo sana cha pesa, na unajikuta mkopo unakuja unakuwa mkubwa bila sababu yoyote. Lakini kitu kingine cha kujiuliza, umekopa hela hata kama ungekopa milioni 3, eneo hili peke yake ungesema unaweza ukakata kipanda hata kidogo hapa ukamuuzia mtu na ukalipa mkopo. Sasa unachukua hela ya mtu, unajua kwamba ni mkopo, hiyo sio mali yako, halafu unakaa kimya. Dawa ya deni ni kulipa deni. Na bahati mbaya sana ukafungua kesi, umeisikiliza wale jamaa hawaji, akasema kwamba sasa imefutwa. Kesi huwa zinafunguliwa, kama adui yako haji, huwezi kumbeba, inasikilizwa upande mmoja. Manake ingesikilizwa maadamu ulishaona kwamba wamekuja kubandika tangazo pale kwamba nyumba inauzwa, ungewasaidia. Hata huyu mama angejua, pengine angepambana. Lakini sasa madhara yake katika vitu kama hivi ni kama hivi tunavyoona nyumba hii imedondoshwa, japokuwa ninaangalia pia kwamba dalali naye anaweza akawa na kosa kwa upande mmoja, kwa sababu hata katika hukumu hii, hebu naomba, hata katika hukumu hii ya iliyotolewa na Baraza la Ardhi na Nyumba ambayo imetolewa tarehe ni 19 Novemba naona 2021, ambapo katika humu haijataja kwamba wavunje nyumba, imetaja zitolewe mali zilizoko ndani kwenye nani, zitolewe mali zilizopo ndani, lakini inasema kwamba na kukamata mali zenye thamani ya shilingi ngapi? Milioni 900,900,000. Sasa umeambiwa utoe mali, ukamate mali zenye thamani hiyo, alafu wewe unakuja kuvunja nyumba. Huko ndiko kukamata mali? Au ni kwa sababu pengine anavunja kwa sababu eneo hili alinunua kwa milioni 6? Unajua mjini humu kuna ujanja ujanja, wakati mwingine watu kwa sababu wana shule, wana elimu, anavokutana na mtu ambaye hana elimu anatumia mwanya huo huo wa yeye kutokuwa na elimu kujipatia mali kijanja kijanja. Kwa sababu SACCOS kama walikuwa wanadai sei hata milioni 4 hivi, thamani ya eneo hili Au hata ungekuja kukata hapa eneo hapa na nyumba hapo ukauza, si unazipata hizo hela na eneo lingine linabaki kubwa. Kwa sababu tumewasikia nyinyi, niseme tutamuita dalali kwenye ofisi yetu Alhamisi, si kwa maana ya kubadilisha uamuzi wa mahakama, kwa sababu hii ni baraza la ardhi na nyumba ambayo ni mahakama kwa mujibu wa sheria, lakini ni kutaka kujua ni kitu gani kilimpelekea yeye badala ya kutoa mali na kukamata zile mali avunje nyumba. Tupate hiyo sababu ya msingi, ili maswali hayo yote sisi tukiwa nayo yatatusaidia kama serikali. Kama tutaona kwamba kuna vitu ambavyo vimekiukwa kwa mujibu wa sheria, then tutachukua hatua kama serikali.